Kama alivyosema MC, sisi watu wa Mungu tuna muda mwingi wa kufurahi, na kufurahi ni sehemu ya maisha. Maisha yamejaa matukio ya aina mbili: matukio ya kuhuzunisha na matukio ya kufurahisha. Na bahati mbaya sana, matukio ya kuhuzunisha huwa ni mengi, matukio ya kufurahisha huwa ni machache. Kwa hiyo huwa ni kanuni nzuri kwamba ukipata moja la kufurahisha unalitumia vizuri, kwa sababu ya kuhuzunisha yatakuwa mengi zaidi. Tukio hili la binti yetu Esther Wasira pamoja na bwana harusi, natumia neno Esther Wasira kwa sababu yeye namfahamu muda mrefu sana kuliko bwana harusi. Ni tukio la kufurahisha, ni tukio ambalo linawapata watu wachache sana kwenye maisha. Hilo lilikuwa la kuhuzunisha. Unaona sasa la kuhuzunisha nini? Ni tukio ambalo linawapata watu wachache sana kwenye maisha. Ukapata mume na mume mwenyewe ni mtumishi wa Mungu. Ndoa za watumishi wa Mungu, they are predicted, zina prediction za kuwepo kwamba hatutegemei kuachana. Tumaini hili ni tumaini zuri kwamba Esther amepata mume na hatutegemei hata siku moja kwamba ndoa hii itakuwa haipo, kwa maana ya concept ya ndoa za watu wa Mungu. Mume wake ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Therefore tuna assume kwamba kwa principles za watumishi wa Mungu ndoa hii ni ya milele, ambalo hili kwa binti yangu Esther ni jambo zuri sana. Kwa maana hiyo kwamba tunafurahi kwa sababu ni jambo la kufurahisha, lakini pia ndoa ni jambo la kikanuni. Zaidi ya furaha, kuna baadhi ya kanuni lazima uzishike ili ndoa yako iwe imara. Pamoja na furaha yote na jubilation yote, lakini kuna baadhi ya kanuni. Kanuni mojawapo ni kwamba hakuna mtu aliye sahihi siku zote, wakati wote na mahala pote. Hata mimi siko sahihi muda wote, wakati wote, mahala pote. Kuna mahala ambapo lazima nitakosea. Kuna mahala ambapo for sure Esther atakukosea na for sure Esther utamkosea huyu. Cha kujua ni kwamba usijaribu kumbadilisha Esther, hutaweza. Esther, usijaribu kumbadilisha huyu, hutaweza, umechelewa. Inabidi ujue kuishi naye vile vile alivyo. Utakapo ndio mimi mke wangu Grace hawezi kunibadilisha. Nimezaliwa kwenye familia ya Wasukuma. Nimekuwa Msukuma nikiwa na mwezi mmoja, Msukuma leo. Kuna tabia ambazo wazazi wangu wamezipanda ndani yangu. Yeye na yeye ametokea kule alikotoka, kuna mambo values ambazo wazazi wake wamezipanda ndani yake. Tunakutana wote kwa pamoja, kila mtu akifikiri zile values za familia zake ndio values za muhimu kuliko za mwenzake. Kwa hiyo uking'ang'ana uzifishe values za Esther ili awe mtu mzuri kwako, na yeye aking'ang'ana azifishe values zako, hamtaelewana. Nyie ni kama mashirika mawili yasiyo na uhusiano yameungana. Ni rahisi kuunganisha Vodacom na Tigo kwa sababu wote wanashughulika na simu, lakini ni vigumu kuunganisha shirika la tumbaku na shirika la posta kwa sababu hayana uhusiano. Kwa hiyo you are separate entities trying to come together to be one. Lazima mjifunze kuvumiliana. Mahala ambapo wewe umeona Esther hajafanya vizuri na Esther anaona wewe hujafanya vizuri, ni afadhali kunyamaza. Maneno ukiyasema kwa mpenzi wako, hata atakapokusamehe atasema sitasahau yale maneno uliyoniambia kuhusu mama, ulioniambia kuhusu dada. Kwa hiyo you always msifikiri kuokoka ni kuhama kwenye dunia. Dunia ni hii hii moja. Kuna watu wale wale, kuna makosa yale yale, kuna shida zile zile. Kwa hiyo always bear one another, knowing kwamba Esther ni binadamu. Kuna siku atakuwa kwenye mood ambayo sio, mwache. Wewe ni binadamu, utakuwa kwenye mood ambayo sio, akuache. Sio kwamba mbona unaninyamazia bwana, si useme, si uzungumze. Unanielewa eh? Mbona unaninyamazia, si useme? Mmemaliza kugombana pale, afu nasema chemsha maji pale, naomba maji uniletee. Kwa hiyo always understand the principles za kuishi kwa amani ni kuilinda amani.
Na kuheshimu wazazi wenu. Esther na wazazi wake. Wazazi wake Esther, ukilogwa siku moja tu ukasema kaneno kadogo kuhusiana na mama Esther au baba Esther, umeisha. Kwa sababu atasema ulinitukania mama yangu, ulinitukania baba yangu. Esther huyu bwana na wazazi. Kwenye culture zetu za Kiafrika, familia inakuwa extended mpaka kwa waliomzaa Esther na waliokuzaa wewe. Najifunza kuona wazazi wake ni wazazi wako na wazazi wa Esther pia na wenyewe ni wazazi wako.
Ibra kasinzia au?
Na mnategemea mtakuwa na watoto mtakaowalea kwenye thamani au value za Kikristo.
Wapi? Ndio maana jamaa aliingia pale.
Hiyo itawasaidia sana.
Jamaa aliingia anapiga picha. Jamaa picha aliingia, ndio maana nilikuwa nashangaa hajamuona.
Kunena kwa lugha bila kuzishika kanuni, mtaachana mkiwa mchana mchana hivi. Speaking in tongue, being too much spiritual, without considering the principles of life, you will go nowhere. Lazima mzishike kanuni za kuishi watu wawili, hazibadiliki. Whether wewe ni Muislamu au Mkristo, Baniani au Budha, kanuni za kuishi wawili hazibadiliki. Ni kuheshimiana na kuchukuliana nyie wawili wawili. Baada ya mambo hayo, nawabariki, muendelee vema. Mtakapokwenda kule msikae tu hivi hivi, mzae watoto wa kike na wa kiume, mfanikiwe sana na maisha yenu yafanikiwe sana. Na washukuruni sana, kushukuru sana MC kwa kunipa hii nafasi ambayo sikuitegemea. Asante sana, Mungu akubariki na nakushukuru sana, asante sana.
Naomba tumpigie makofi mengi mengi tafadhali. Asante sana mtumishi wa Mungu.